Basi tukae. Haleluya. Amen. Haleluya. Lakini anakuwa amesimama mahali ambapo palipobomoka kwa ajili ya lile kundi. Ndicho ambacho alichokifanya Daudi. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu, wito lazima uwe mbele, ili katika wito huo tuweze kuhakikisha kwamba wale ambao tumebebeshwa dhamana kwao, lazima tuhakikishe kwamba tunawafuatilia. Kwa maana ya sasa hivi watu wana nguvu ya kuwafuatilia watu waje kanisani, lakini maisha yao ya kibinafsi hawana shughuli nayo, yaani ya kiroho hawana shughuli nayo. Lakini mimi nataka tu uje kanisani ili kanisa lijae. Kwa nini hujaja kanisani leo? Ah, wewe usiache kuja kanisani tena nini? Ni sawa. Lakini fuatilia maisha yake ya kiroho. Sasa kama mimi nataka nikuone tu umekuja katika ulimwengu wa damu na nyama umekaa hapo, kumbe wewe tayari ushakuwa maiti. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo labda Mungu awe ameficha na kunyamazisha kwa sababu ana makusudi yake. Amen. Lakini katika yote tunamuona Daudi jinsi ambavyo aliriski maisha yake kwa sababu ya kuwalinda wale wanyama ambao walikuwa ni wa baba yake. Kwa hiyo tunaona hicho ambacho ni hatua ya utendaji ambayo imeleta udhihirisho wa wito wa Daudi katika ule utumishi wake ambao alikuwa anafanya. Kwa sababu ile kazi alikuwa anafanya ya kulinda, kuchunga ng'ombe na si ni ng'ombe, kondoo, wanyama hao alikuwa anawachunga baba yake, ilikuwa anahesabiwa katika kazi hiyo. Yaani unahesabiwa katika hicho ulichopewa kufanya. Sasa unatakiwa ukifanye na ufanye kwa uaminifu, ndio utadhihirisha ule wito ambao ulioitwa nao. Amina. La pili, nisomee 37 sura hiyo ya 17 mstari
Akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika darii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijilia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Amen.
Amen.
Amen. Umeona eh? Kwa hiyo tunamuona jinsi ambavyo sasa Daudi yani ule ushuhuda wa utendaji wa wito wake ameshautoa kwa Sauli. Kwa hiyo sasa anaingia kwenye utekelezaji huo baada ya kusikia sauti ya Mfilisti akitukana, ndio akasema hapana. Kwa hiyo ule wito wake ndio unamsukuma kufanya kitu. Anasema haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Na sisi kama watumishi wa Mungu, ule wito ama ile force ya wito iliyoko ndani yetu huwa unadhihirika unapoona, kwa mfano, una watu ama una watendakazi ambao uko nao ama ni waumini uko nao, unaumia unapoona ameumia, ameharibikiwa, unaumia, alafu unaingia wewe sasa ndio unasimama unasema, unaanza kupambana na shetani. Yeye yule mtu hata hajui kwamba kitu kinaendelea. Wewe unaambia shetani kwamba utamwachilia huyu mtu, utaachilia nafsi yako, unasimama mahali palipobomoka. Kuna ile kuomba kila siku kwamba unawaombea kawaida kwamba Mungu alinde, Mungu afanye hivi. Hicho ni tofauti na hicho ninachokisema. Ni tofauti kabisa. Hapo tumemwona, hebu soma pale mahali Daudi aliweka nini yake kwenye mfuko wa kichungaji. Ni 40.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mstari wa 40 akasema, akachukua fimbo yake mkononi
Yeah.
Fimbo maana yake nini? Ya kuchungia hiyo.
Akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Amina. Unaona, alijipanga akabeba vyenzo ambavyo vitamfaa yeye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu adui ameachilia yule mtu. Kwa hiyo ni tofauti. Nimetaka kutoa ufafanuzi kwamba ni tofauti na maombi ya kila siku unayoomba kwamba Mungu alinde, Mungu aone, Mungu afanye. Hiyo ni tofauti. Wakati mtu huyu adui ameshaingia kazini, kuna tofauti ya kukabiliana naye juu ya mtu yule. Amina. Kwa hiyo pale unasimama sasa, unachukua, huyu alichukua nini, mawe yale matano, alikuwa na fimbo yake ya kichungaji, alikuwa na nini mnaita kitu gani? Koleo sio kombeo, si kombeo, akachukua hiyo, si kombeo, si ndio ya kurusha hivi. Akachukua na hiyo. Yaani pale alitafuta ni silaha zipi zitakazoweza kumlenga mtu huyu. Na hapo alikuwa anatafuta ni silaha zipi akiwa anaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo unapoingia katika maombi ya kuwatoa watu katika ushikilivu walioshikiliwa na adui, Roho wa Mungu anakuwa kazini akisema na wewe juu ya jambo hilo. Ameshikwa na hiki, kuna hiki kimefanyika, kuna hiki kimefanyika. Wewe unaendelea. Kwa hiyo wakati ule unamfungua yule mtu katika vile vifungo ambavyo alivyoshikiliwa navyo. Na ndio maana tunaona kwamba wakati Daudi anachukua yale mawe, sasa ndio uone cha ajabu. Yeye alikuwa anachukua mawe, mtu anachuma kila mahali, jiwe lilikuwa linaenda kupiga wapi? Lakini Roho wa Mungu alikuwa ameshaiona alama hapa kwamba kuna tundu. So yeye alichukua kwa sababu aliambiwa chukua, kaweka kwenye mfuko wake. Sasa mtu kajivalishwa, kavalishwa. Ukisoma zile thamani ya hizo machuma alikuwa amevishwa nazo, ni thamani ambazo mawe hayafanyi kitu, isingeweza kufanya kitu. Kwa hiyo ilikuwa kama hekaya ya Abunuwasi hapo inachezwa. Mtu wa kawaida ama mchungaji wa leo atasema kwamba hivi inaweza kufanya kazi kweli? Utasema haifai. Kumbe ndio silaha yenyewe hiyo. Sasa unakuta kwamba yale ambayo unatakiwa kusimama nayo tunashindwa kusimama nayo kwa sababu tunaangalia na kutembea katika mazingira na muonekano wa kibinadamu. Lakini Daudi yeye alibeba, akasema anaweka na akasogea. Alijua moja tu kwamba haya mawe sijui anaenda kupiga wapi, kwa sababu mtu kavaa chuma kila mahali. Na ndio yule alikuwa anajua kabisa kwamba huyu mtoto naye anakuja kutafuta nini hapa, nitamnyongelea mbali. Ndipo Daudi akawa anasikiliza kile ambacho Roho wa Mungu anasema naye. Yeye aliambiwa tu lenga. Ndio yeye alimwambia mimi nakujia kwa jina la Bwana, kwa sababu nikiangalia hata sioni mimi nakulenga wapi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unatafuta namna gani ya kukabiliana na adui juu ya mtu ama juu ya watu ama juu ya kitu kile ambacho unafanya, unakosa, hujui. Kwa hiyo yeye ndio anayekuelekeza ama anayekuongoza kwa namna gani ambayo unaweza kufanya. Sasa mtu mwenye wito na wito wake ili uweze kutenda kazi, lazima atasikiliza Roho Mtakatifu. Lazima atakuwa msikivu kwa Roho Mtakatifu. Hata enda kila siku wewe una sijui na nini, hautasikiliza huku na kule na kule na kule. Ni vizuri kusikia ushauri, lakini pia na kuupima ni vyema zaidi. Ila Roho Mtakatifu ataongoza pia, na pia unakuwa makini, kwa sababu tukisema habari ya Roho Mtakatifu kuongoza inategemea na wewe unamjua huyo Roho Mtakatifu ambaye tunasema kuongoza, kwa sababu kuna wakati mwingine shetani naye anazungumzaga, nafsi pia zinazungumzaga. Unaweza ukaisikiliza nafsi yako, anaweza akakuingiza mahali pako ukasema haya ni mambo gani haya, mbona unaona kama vile vitu vinaenda vibaya vibaya. Daudi yeye akalengesha tu, lakini ilienda ikalenga pale mahali, na kwa jiwe moja tu. Mpaka sasa hivi sijaelewa lile jiwe liliwezaje kumwangusha Sauli. Mimi pia sijaelewa, lakini sio jiwe lilimwangusha, ni Bwana alimwangusha. Maana vile vita Daudi alimkabidhi Bwana, akasema hivi vita mimi nakujia kwa jina la Bwana. Kwa hiyo ilikuwa hata kama ile silaha iliyotumika ni ndogo kiasi gani, lakini ilikuwa na uwezo wa kukabiliana na adui katika ule ukubwa wake, kwa sababu ni Bwana ndiyo aliyekuwa anapigana vita ile. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu yoyote mwenye wito, epuka kutembea kwa akili zako. Epuka kufanya yale unayofikiri kwako wewe kwamba ndio sawa. Tafuta kumsikiliza Roho wa Mungu, Natafuta kumheshimu katika kazi yake. Kuna vitu vingine unaweza ukaviona kwamba ni sawa kwako. Watu wote mkasema kwamba hiki ni sawa sawa. Mimi ni mradi najua Bwana amesema sicho, nitasema hapana. Hichi naombeni hapana. Hata kama kinaonekana ni kizuri namna gani, kimebeba madhara ambayo hayataonekana leo, yataonekana kule mbele, ambaye saa hii nyinyi hamyaoni, mnaona ule uzuri tu. Lakini kwa sababu Roho wa Mungu anasema anatuepusha na hilo, basi tunasema acha tuachane nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi aliweza kusimama na Bwana aliweza kumshindia ile vita, na watu wote wakabaki, he, imewezekanaje? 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 Kwa hiyo hata kama jina lako ni dogo kwa namna gani, usitafute struggle, usistruggle kutaka kuonekana ufike juu. Hapana. Katika udogo ule ule tembea katika wito wako. Kuna jambo ambalo Bwana atalifanya kupitia wito alioweka ndani yako. Israeli nzima itajua Daudi aliua makumi elfu na Sauli aliua elfu. Wito ndio unaotembea, ndio anaotendea kazi. Utumishi nitajikuza nao. Najua mimi ni apostle, najua mimi si mtu gani, najua mimi si mtu gani. Ukifika mahali na watu wana, yaani kila mtu, sio kama mnaelewa ninavyotembea. Kila mtu ajue kwamba mimi ni nani. Wito hauko hapo. Wito hauko hapo. Wito hauko hapo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wito unakupa wewe kuweza kumruhusu sasa Roho Mtakatifu akupitishe katika zile njia alizokuwa amekusudia ili kusababisha ushindi katika utumishi wako. Haujanisikia bado. Wito ndio unakupa wewe kumruhusu Roho Mtakatifu kukupitisha katika njia alizokusudia ambazo zitasimamisha na kuleta utukufu kwa utumishi wako. Yaani ule utumishi alioweka ndani yako, lile jina alilokupa atalisimamisha yeye kupitia wito utakaokuwa umeubeba wewe na kutendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Daudi kutoka kuchunga anakuja anaidiwa na mke kabisa, yaani na mke kabisa anapewa Mikali hapo hapo, kwa sababu Bwana ndiyo aliyefanya hayo kwa ajili ya yeye kusimama kwenye wito wake. Yaani tangu anatetea, alisema mimi hakuna kitu kiligusa wanyama wa baba yangu, ile ilikuwa ni mali ya familia. Mungu anamuingiza kwenye testi ya pili, simama kwa ajili ya Israeli taifa. Lakini alisimama akasema hakuna mtu anaweza kumtukana Mungu wa Israeli. Akasimama hapo. Leo hii sisi ni mahodari wa kulinda vya kwetu, lakini hatuwezi kulinda vya Mungu. Nisikilizeni, wito utakupa kuheshimu chochote ulichopewa, hata kama ni kidogo namna gani, utakithamini, utakithamini. Lakini utumishi unataka kile kikubwa tu. Ndio unakuta watu wanakimbia, wanataka kwenda mahali ambapo wakati wao bado, wanakimbia kufanya vitu ambavyo wakati wake bado. Na uweze kuchagua maembe kabla haujafikia wakati wa kuliwa. Utakapoyaonja atakuwa machungu, pamoja na kwamba ulitungua utalitupa. Kwa hiyo wengi wanakimbilia hapo, alafu nakuta pamoja alikimbilia ule utumishi anaukimbia baadaye. Anafunga anaenda anakimbia, kwa sababu anakuwa alianza ama aliyatungua kabla ya wakati wake. Kwa hiyo hiyo nayo ni hatua nyingine ambayo tunapaswa kuitambua, ambayo ndio hatua ya kupanda kwetu katika wito. Ya tatu nafikiri hiyo nifanye ya mwisho ili nitoe nafasi sasa tuweze kukaa pamoja. Nisomee katika Samueli wa kwanza sura ile ya 27 mstari wa kwanza. Ili sasa nikutie moyo kwamba haijalishi ni nini unapita kwayo, kwa sababu kuna makashikashi mengi sana huwa yanatokea mpaka wito wa mtu uweze kufikia hatua hiyo. Kuna makashikashi mengi huwa yanatokea na wengi wanaishia njiani, lakini nikutie moyo tu kwamba Usimame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Samueli wa kwanza 27 mstari wa kwanza anasema, ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli.
Na wa pili.
Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti. Naye Sauli atakata tamaa kwa habari yangu, asinitafute tena mipakani mote mwa Israeli. Hivyo nitaokoka katika mikono yake. Basi Daudi akaondoka yeye na hao watu 600 aliokuwa nao, akamvukia Akishi mwana wa Maoki mfalme wa Gathi.
Amina.
Amen.
Unaona sasa akaenda Daudi, si wito aliokuwa anautendea kazi. Unaona uliomletea shida kwa Sauli. Kaua Goliathi ambaye alikuwa anawatesa, bado wamemgeuka tena. Kwa hiyo wito unatengeneza maadui. Na wito unakupitisha kwenye majaribu. Wito unapitishwa kwenye majaribu. Sasa na watu wengi ama watumishi wengi sana, wakati ambapo Mungu yuko kwenye kusugua ule wito wao ili uweze kung'ara, wanashindwa, wanakimbia. Kwa sababu ili wito wako uweze kung'ara lazima usuguliwe ili ufike mahali pa kuweza sasa kwenda mbele. Sasa Daudi amefika pale akaona sasa Sauli mambo yameharibika sasa. Mimi nimemuua Goliathi, Daudi na Sauli atakuniua. Akasema mimi nikimbie. Aliwaua Wafilisti, amekimbia kwa Wafilisti. Ameenda kukaa kule. Amejifichia kule. Sasa akamwambia huyo Akishi mwana wa mfalme kwamba mimi nitakuwa mlinda kichwa chako, nitakaa na wewe hapa. Nitumie. Na Akishi kweli anamfahamu kwamba huyu ndio aliua Goliathi. Kwa hiyo akajua sasa kama huyu ndio security man wangu, na maana mimi niko salama, nani atanisogelea? Huyu aliyeua simba na dubu, niko salama. Akamkaribisha, ndio akakaa naye. Wakapanga vita na Israeli. Wafilisti wapanga vita na Israeli. Na walipopanga vita na Israeli, Daudi sasa ameshaishiwa nguvu kabisa. Anaenda na yeye kukaa na wale jeshi la Wafilisti ili kwenda kuipiga Israel ambapo yeye alishapakwa mafuta kuwa mfalme. Unaona wazimu huo? Umeelewa lakini hapo? Yeye ndio mfalme. Pamoja bado anazurura zurura huko hajakaa kwenye kiti, lakini ndio mfalme. Alafu sasa watu wamepambana wanakuja kupigana na nchi yangu. Alafu mimi ninakubaliana na hao watu nije nikapige nchi yangu. Hayo ndio yanayotendeka leo. Unakuta kabisa kwamba watu wanaungana, mtumishi huyu na mtumishi huyu wanaanza kumpiga vita mtumishi fulani. Huyu na huyu wanaanza kupiga hivi. Huyu na huyu wanaanza kufanya hivi. Ndio hiki ambacho alikuwa amefanya Daudi. Ambapo ndio leo kinatendeka kazi katika utumishi wetu. Ambapo vitu kama hivyo vinaua ule wito ndani. Wito wa Daudi pale ulikufa. Kwa sababu paka kwenda kukaa chini na kulinda kichwa cha Akishi ambacho cha adui yake, ina maana alikuwa amechukuliwa mateka. Katika ulimwengu wa roho alikuwa mateka. Na kwa sababu alikuwa mateka, akawa amekaa tu pale, amekaa pale, amesahau kwake. Kwa hiyo ukishachukuliwa mateka, kwa maana wito ukiuawa, hauwezi hata siku moja ukasimama katika wito wako kwa utendea kazi. Utahama na utaanza kufanya vitu vingine. Utaanza kujihusisha na vitu vingine visivyokuwa na maana. Mipango itakuwa mingi na kufanya vitu vingine, lakini roho za watu zitakuwa zinaangamia zikiwa mbele yako zimekaa. Jumapili wanakuja kanisani lakini wanaangamia. Lakini utakuta kanisa hilo limejaa mipango hivi. Wakisimama hapo mbele wakielezea hiyo mipango na sio nini, kuna hiki, kuna hiki na kile. Utafuta hata limoja pale lililolenga ufalme wa Mungu, hamna hata moja. Maana lile ambalo lilikuwa limebebwa na wito haliwezi kuwepo kwa sababu wito ulishakufa. Kwa hiyo Daudi hapo akawa hawezi, anajua kabisa hao wanaenda kupigana na Israeli, lakini hana uwezo tena wa kupigana nao kwa sababu ile nguvu ya kukabiliana nao haipo tena. Ndipo akakaa pale mpaka anaenda, wanajipitisha sasa mbele ya wale viongozi wa jeshi, si ndio walikuwa wanakaguliwa, wanajipitisha pale, wanajipitisha ili wakaguliwe. Daudi akawa wa mwisho. Wale wanajeshi wakasema, sio yule Mwibrania huyu aliyeimbiwa ameua makumi elfu. Huyu jamaa huyu amekuja huyu anatudanganya. Amekuja kukaa katikati yetu ili ajifunze siri zetu atuangamize. Wakamwambia Akishi, huyu ametoka wapi? Akawaeleza, akasema muondoe, asilale hapa, asubuhi asiamkie hapa, tutammaliza. Sasa Akishi akamwambia Daudi, mimi sina jinsi, naomba tu uondoke kabla kujakucha, Wewe na watu wako. Daudi ndio akaondoka akaenda. Sasa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba kuna wakati fulani maisha yako yakaingiliwa na kuvamiwa na vitu vikaharibiwa kabisa, mpaka ukashindwa kuelewa kwamba ni Mungu yuko wapi huyu Mungu, mbona hali hii imetokea? Ni hiyo wito unapokuwa umeibiwa, wito unapokuwa umepotea, ili Mungu aweze kuurudisha lazima asababishe uharibifu katika kile kilichosababisha wito ukafa. Kwa hiyo kama uliacha wito ukaingia katika vitu ambavyo havifai, ata create confusion na uharibifu hapo katika hilo, ili uweze kurudi kwenye wito, urudi kwenye line na kufanya yale ambayo ulikuwa unatakiwa kufanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wakasema hatumtaki hapa, aondoke.
Amen.
Ndipo akisha akamwambia ondokeni tu nyinyi muende. Kwa hiyo ilimgharimu Mungu kusababisha Daudi afukuzwe pale ili aweze kwenda, kwa sababu alijua kabisa kwamba nimempoteza. Kumbuka ana mafuta ya ufalme. Kwa hiyo Mungu asingeweza kuruhusu akakaa pale. Ana maana amekimbia kitu cha kufanya. Na kama nilivyosema kwamba utumishi unaweza kuwa unafanana, lakini wito ni tofauti. Kwa hiyo ule wito ambaye Mungu ameweka ndani yetu ama ndani yako, kama hujaufanyia kazi, hata ukaenda ukajifanya. Kuna watu wengine wanasema kwamba mimi nikishaoa ndio naweza kufanya kazi ya utumishi, kwa sababu utumishi unahitaji heshima. Nani alikudanganya? Mmoja aliniambia hivi, kama mtumishi, nimesoma kitabu chako, nimeona hekima sana hapo, kile cha ufahamu. Kwa hiyo na nina shida moja nataka unisaidie. Shida gani? Akaanza kuelezea stori zake, we mimi nina si unajua utumishi ukiwa na mke ndio unapata heshima. Kwa hiyo sasa mimi nikaenda huko kwa huko, nikaongea, nikaona binti mmoja nikampenda. Alikuwa ni mchanga sana lakini wa kiroho, lakini kama huyo atanifaa kwenye utumishi kuwa mama mchungaji. Kwa hiyo nikamchukua, nikamwambia mama yake, mimi tutakuja kufunga ndoa baadaye, naombeni mnipe binti yenu. Mama akasema mkielewana chukua nini? Ni mchungaji huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akambeba wakaenda. Akaenda kwenye huo mji wakaishi. Akabeba mimba. Haya, rudi kwenu kajifungue sasa. Anarudi hajalipa mahari hata shilingi. Hawajafunga ndoa. Ni mchungaji, ana kanisa, ana hudumu. Na yule anaitwa mama mchungaji. Kama sio ujambazi huo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anarudisha mtoto wako aende akajifungue. Mamake akasema umesharudi hapa kofuli ndi. Harudi tena kwako, hujatoa mahari, huyu sio mke wako. Akabaki na mtoto wake pale. Akatoka kule akasema nikaja nikapata msichana, sio msichana sasa, huyu ni mama, nafikiri mtu ni mtu mzima. Maana tulikuwa tunaongea kwenye simu, namsaidia kwenye simu. Mama mmoja hivi na hivi tukakubaliana, lakini yeye imani yake ni hii, lakini nikamwona kwamba anafaa. Kwa hiyo akanieleza mambo mengi. Tukaanza kukutana, tukaanza kuingia kwenye mahusiano. Akaeleza siku hizi mna lugha zenu, uzinzi, watu wanaita ati mahusiano, mahusiano, mtu wa mtu, mtu wa mtu, mtu wa mtu, maana yake kitu gani?
Amen.
Watu wamerahisisha vitu fulani kuvifanya kwamba visaundi na lugha nzuri. Eti yule ana mtu wake, yule ni mtu wa yule, mtu wa nani? Ana mahusiano, yani ana vita kwenye mahusiano yake. Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini?
Amen.
Akaelezea hizo story, akaeleza. Mwisho akasema sasa imekuwa ngumu kwa sababu watoto wake wamekataa, kwa sababu tuko imani tofauti. Nafanyaje? Mimi kwa alivyoachana yule akarudisha kanisa. Huko alipompa kanisa. Na huku nikaingia kwingine nategemea kupewa kanisa. Lakini sasa nikaenda kwa mchungaji nikakaa naye, kiongozi wangu akaniambia kama mmeelewana haina shida, wewe mlete tu. Yule sasa amegoma, watoto wamegoma, asipeleke. Kwa hiyo sasa nifanyeje? Naomba ushauri. Nikasema sawa. Unahitaji ushauri? Nikamwambia mpaka sasa hivi wewe ukifa unaenda jehanamu. Kwa sababu unaishi kwenye uzinzi.
Amen.
Si mnafanya tendo la ndoa na sio mke wako Nikasema basi wewe ni mzinzi. Na ili kama mnataka kuona na huyo dada, kwanza kabisa mvunje hicho mnachokifanya kwanza. Uongozo sala ya toba wewe, maana utengeneze na Mungu. Wachane na hilo jambo, ukae mwenyewe. Nikamwambia mke hatafuti kwa njia ya tamaa. Na kwenye huo utumishi unaosema kwamba bila mke hautapata heshima, ndio unakimbia kimbia huku na huku kutafuta mke. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Sasa huko unakomtafuta hautapata mke wa kukaa naye kama mke katika utumishi.
Amen.
Subiri Mungu akupe mke. Ila kwa hata kama ndio utamuona umempenda, lakini ufate utaratibu unaotakiwa. Sio mnaenda kuingia kwa sasa hivi tunatembeleana tu, anakuja kwangu mimi naenda kwake. Nikasema ni uzinzi. Na mimi wala sita nini kusema tu kwamba niseme na wewe kwamba nakurahisishia, hapana.
Nikamwambia sana tena nasikitika sana, huyo mchungaji wako hakuweza kukusaidia. Na umshukuru Mungu sana kwamba leo bado unaishi. Kwa hiyo tubu. Hatua ya kwanza tubu, uache haya. Sasa nasema nini haya? Daudi ile nguvu, wito ulikuwa umekufa. Kwa hiyo mtu anafanya tu, anazungumza habari za utumishi, anazungumza habari za kanisa, anazungumza habari za kutumika, lakini wito haupo tena. Sasa huyu mtu hata akipewa kanisa anaenda kufanya nini kama sio kuambukiza ile roho ya uzinzi kwa watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaniambia asante kwa kunisaidia, nashukuru, nitatubu. Nikamwambia lakini ndani nikaambiwa hana roho ya toba. Mimi nikamwacha, nikamwambia basi neema ya Mungu ikutoshe. Nikamwacha. Sasa tunamuona huyu Daudi kama ilivyokuwa. Alikimbia kwenda kujificha na nguvu yote ikawa imeisha ndani yake. Alipokaa katika himaya ya adui, yeye akajiona kwamba yuko salama. Na mara nyingi katika utumishi wetu, wito unapokuwa umekufa, tunakaa katika kambi ya adui na tunajiona tuko salama, lakini kumbe hatuko salama. Ni kwamba yeye ameshatutengenezea mazingira ya utulivu pale, lakini hatuko salama kwa sababu kile ambacho unakuwa hauna, kila kitu kwako unaona ni sawa tu. Hata watu wakifa kwenye dhambi wewe huoni kama ni shida. Hata ule utumishi mgumu, nasema kwanza kwa utumishi ulikuwa ni mgumu kama nini, afadhali hata hivi, maana naona kwamba natulia sasa, afadhali hata nikae hivi. Lakini wito umekufa. Amin. Lakini Mungu alimtengenezea Daudi mazingira akarudishwa kwao. Na ndipo alipofika kwao akakuta watu wanamwambia wewe hapa ndio uliosababisha. Sasa mimi nimesababisha nini? Ng'ombe zetu zimechukuliwa na yeye wake zake wakawa wamechukuliwa, akamwambia wewe ndio uliosababisha. Sasa kaangalia, yani amerudi anakuta vitu vimeharibika. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo, uharibifu sasa unaanza kutokea upande ule wa wito sasa, ambapo ule ndio ulikuwa wito wake kwenye utumishi ule wa ufalme sasa. Si ndio alipakwa mafuta? Ambapo alitakiwa asimame kutetea taifa hilo, lakini yeye akaanza simama na upande wa adui ili kupiga taifa hilo. Kwa hiyo sasa upande huo sasa ule wa wito umeanza kuleta shida. Wamechukua wake zake na vitu na nini, wamechukua mateka, wameondoka, wameenda. Lakini yeye alipokaa ndio ufahamu kaanza kurudi kwamba hivi nilikuwa nafanya nini? Hivi nilikuwa wapi? Ni kitu gani nilikuwa nafanya? Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu ama mtumishi unafika mahali Bwana anaanza kurudisha ule ufahamu. Anaurudisha ule ufahamu ukishaondoka lile eneo haribifu. Kwa hiyo baada ya Daudi kuondoka katika lile eneo la Akishi, ndipo ufahamu ulianza kurudi. Lakini wakati bado mtu umekaa katika kambi ile ya adui, ufahamu unakuwa bado unazunguka pale pale, kwa sababu tayari ukuta umezungushiwa, ukuta umefichwa ndani. Kwa hiyo ndo alipotoka pale kwa Mungu kutengeneza mazingira, akafukuzwa, amerudi, akawa hana jinsi, lazima arudi kwao. Ndo kurudi kwao ndo anaambiwa haya, angalia mambo yameharibika. Akasema mimi sasa sina la kufanya, nifanyeje? Nileteni na Ivera. Kamgeukia Bwana, akageuka kutengeneza na Bwana na kuomba. Kamuuliza Mungu, sasa maadui mimi niwafuate nisiwafuate? Maana sasa sielewi tena. Sikiliza, huyu ndio yule Daudi alipokuwa mdogo alisema, nani wewe simba unataka kuchukua kondoo huchukui. Lakini hapo anaweza niende nisiende, maana hana nguvu tena. Unaona? Kwamba ule wito haupo tena. Kwa hiyo tunabaki tu tunasema kwamba sasa sijui nikifanya hivi ni sawa, sijui nifanye hivi ni sawa, sijui hivi, sijui. Akalia mbele za Bwana, Bwana akamwambia amka uende, kwa sababu moyo wake ulikuwa tayari umeshageuka na kurudi kwa Bwana. Ndipo akaenda na Mungu, wakati anaondoka kwenda na Mungu anatengeneza mazingira kule. Hapo ndipo ninapompendea Mungu. Ukirudi kwenye wito wako, Mungu anatengeneza yale mazingira ya utendaji katika ule wito wako yakae vizuri. Kwamba wakati huo kule akasababisha mtu, akapiga mtu na ugonjwa. Ukirudi kwenye wito wako unaanza kuuliza naanzia wapi? Mbona na kanisa nilishafunga? Mbona sijui na kitu kishaharibika? Mungu atatengeneza mazingira. Utashangaa analeta mtu mwenye uhitaji, ni mgonjwa, ana shida, anafanya nini? Nimesikia wewe ni mtumishi wa Mungu, na akija pale ukamsaidia, yeye ndo atakuwa mwanamke Msamaria. Amina. Kwa hiyo Daudi akawa ameenda, ndo anakutana na mtu njiani, wewe ndipi, wewe vipi? Mimi naumwa. Ulikuwa na kina nyinyi ndo wale mlikuja kuteka vitu vyangu. Ehe. Wamepita njia gani? Tuonyeshe. Jamani msiniue. Wewe tuonyeshe, hatutakuua. Wakajua wamepitia wapi, na akaenda akarudisha kila kitu kilichokuwa kimeibiwa. Nguvu mpya ikarudi kwa Daudi na akaweza kusimamia wito wake. Na tunamwona Daudi huyo alivipiga vita sana mpaka alipotaka kumjengea Mungu hema, Mungu akamwambia hapana, mikono yako imejaa damu, Kwamba aliweza kusimamia. Hii ndio ilikuwa kazi yake, ndio ilikuwa wito wake, kusimamisha Israeli iweze kusimama. Kama mikono yako imejaa damu, uweze kunijengea, atajenga mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapewa wito wa kuanza, lakini sio wa kukamilisha. Amen. Kapewa ukaanza, alafu ukaachilia. Kama hivyo ninavyosema, mimi naachilia sasa. Ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia. Najua sio mimi nitakayekamilisha hino kazi, bali ni wewe na mwingine na mwingine na mwingine. Mimi nitaondoka. Leo tunasoma habari za kazi Paulo alizozifanya. Alianza akaenda.